Mtazamaji, kama unavyofahamu, leo katika michuano ya AFCON timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa inatupa karata yake ya kwanza dhidi ya timu namba 1 barani Afrika, Morocco. Tupo na Amri Kiemba, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa lakini mchambuzi wa masuala ya soka. Atueleze kwanza kipindi ambapo anacheza dhidi ya Morocco, manake walikuwa katika performance bora katika huo mchezo, na Morocco hii hapa anaionaje kuelekea katika mchezo huu wa leo kiufundi, tathmini yake? Je, tunaweza tukaibuka na ushindi? Kwa sababu tunaona timu nyingi ambazo zilikuwa labda zinatazama kama vibonde zimeweza kufanya vizuri. Heshima yako kiongozi.
Salama, kwema ndugu yangu.
Fresh kama kawa.
Namshukuru Allah.
Naona umetulia.
Taji upo.
Bwana, kwanza Kiemba bwana, tunataka tufahamu kuelekea katika mchezo wa baadaye wa Taifa Stars katika mchezo wa kwanza katika michuano hii ya AFCON. Tuingiaje leo? Lakini ukifananisha timu ya Morocco, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, tucheze katika staili gani leo? Kwanza kiufundi unaweza kumshauri labda mwalimu?
Mimi nadhani kwa profile ya Morocco lazima sisi tutakuwa ni timu ya pili kiwanjani, kwa maana Morocco ndo anapewa nafasi kubwa ya kila kitu kwa upande wake, lakini sisi kuweza kubadilisha ni kukubali kwanza kile ambacho wako nacho na tutumie kama sehemu sasa ya kupambana nao, kwamba wao ni bora kuliko sisi na sisi hatuwezi kupambana mchezaji mmoja mmoja na wao. Ili tuweze kupambana nao, tunapaswa kuwa na timu ambayo itakuwa na muunganiko kwa ajili ya kupambana na Morocco. Tumeona toka michuano imeanza baadhi ya timu ambazo zilikuwa nazo zipo kwenye daraja letu zimeweza kuonesha kwamba kumbe kuna kitu unaweza ukafanya ukiwa na timu na bila kujali una majina gani ya wachezaji. Kwa hiyo kinachotokea ni commitment ndio ambayo inaweza ikatufanya sisi kuweza kufanya kitu cha tofauti na matarajio ya watu. Commitment kwa maana sisi tunapaswa kukimbia kuliko wao, tunapaswa kuwa wa kwanza kwenye kila tukio, lakini pia tunapaswa kuwa na ule umoja wa timu. Yaani tunazuia kama timu na ikibidi kushambulia basi tunashambulia kama timu. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatukomboa. Hata umeona jana Namibia wamecheza na Tunisia, lakini kama hautaangalia jezi, rangi ya jezi, unaweza kudhani si timu za madaraja tofauti kiasi hicho ndo zinapambana. Ukiangalia wenyewe walikuwa wako juu kwenye kila kitu na walifanikiwa kwa sababu tu walikuwa na umoja wao kwenye timu na wachezaji walijaribu kutoa kila ambacho walikuwa nacho. Mabadiliko ya mpira yanatoa nafasi kwa timu yoyote ambayo itajiandaa vizuri na wachezaji wake watakuwa watajituma zaidi kiwanjani kuweza kupata matokeo chanya kwenye mchezo, na si tena kuangalia una majina gani ndani ya timu. Majina peke yake hatoshi, bali kazi ndio ambayo inaweza ikakufanya uweze kupata matokeo mazuri. Kwa na sisi kupitia hizo timu kama sehemu ya hamasa kutuhamasisha kumbe kuna kitu tunaweza tukafanya, tunaweza tukapambana na kupata matokeo chanya mbele ya Morocco, japo kama Morocco watapambana kama sisi tunavyopambana, kama Morocco watakuwa na timu kiwanjani kama sisi tulionayo, ni ngumu kuweza kupata matokeo mbele yao. Lakini kama tutapambana kuliko wao na sisi tutakuwa na umoja zaidi kuliko wao, tunaweza tukapunguza hilo daraja kupitia hivyo vitu viwili, kwamba kujitolea lakini pia na timu ndani ya kiwanja.
Kuna vitu kama vitatu vimejengeka kwa watu baada ya mechi hizi za kwanza. Tunaona zile timu ambazo zilikuwa zinachukuliwa vibonde kuweza kufanya vizuri kama unavyozungumzia hapo Namibia, wakina Cape Verde, wakina Msumbiji, kutokana na yale mataifa ambayo walikuwa wanacheza nayo. Wapo wanaoamini timu nyingi zimepanda ubora, lakini wapo wanaoamini timu nyingi zinacheza kwa kujituma, lakini kwa kufata kwa maana mifumo. Wamekuwa na walimu bora ambao wanaweka mifumo ambayo inaweza kuwapa matokeo. Sisi Morocco tushacheza naye hapa katika mchezo wa kwanza, inatupa faida kwa maana ya kuwajua namna gani ya kucheza nao, lakini pili, kama tutacheza kwa kujituma na pia mwalimu akaingia na mfumo mzuri, unafikiri tunaweza tukapata ushindi?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu hauwezi ukasema hapana, huwezi kupata, kwa sababu mwisho wa siku hichi tunachokizungumza ni cha kwenye karatasi, lakini ndani ya kiwanja sifa zote za Morocco haziwezi kuwepo kama hawatajitoa kwa namna ambavyo wanapaswa kujitoa. Kwa hiyo kwenye karatasi ni kweli inaonekana ni ngumu kwa Tanzania kuweza kupata nafasi kwenye mchezo dhidi ya Morocco na kushinda.
Ila ndani ya kiwanja chochote kinaweza ikatokea, na kama ambavyo tumetangulia kuona mataifa mengine ambayo nayo yalikuwa nafasi finyu kama sisi na yameweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini ni kwa umoja wetu na namna ambavyo wachezaji watajitoa na kuvuja jasho, kwa sababu ili uweze kuwa daraja la Morocco na sisi ni kama ni hivi. Kwa hiyo ili gap liweze kuzibika, tunapaswa kujitoa zaidi ili
Hivyo ni nini kama mbingu na ardhi?
Hapana. Ni madaraja tofauti, yani ukipanga hata zile poti zilivyokuwa zinatoka unaona Morocco yuko poti ya kwanza, sisi tuko poti ya mwisho. Kwa hiyo Ni namba moja kwa.
Pia ni namba moja Afrika.